E bwana Diamond Platnumz bwana amezungumza mambo mengi sana katika hii station inaitwa Revolt ambayo hawa ndo wamiliki wa ile The Breakfast Club kama unaifahamu, sehemu ambayo tumeona wakina Davido anaendaga kufanya ma interview kule Marekani, sehemu ambayo tunaonaga hao wasanii wengine kama vile kwa mfano nadhani utakuwa unakumbuka hivi karibuni tu tumemwona Bien Soul naye pia ameenda kufanya interview pale katika The Breakfast Club Marekani pale, lakini pia tulimuona Burna Boy na wengine kibao. Sasa hiyo media imemhoji Diamond kuhusiana na sababu ya yeye kuingia katika business zingine akiwa kama msanii, lakini ameamua aingie katika business zingine kama vile mambo ya reality TV, mambo ya real estate, mambo ya kujenga nyumba, kupangisha, kuuza na vitu vingine kama hivyo, mambo ya makampuni ya kubeti na vitu vingine kibao. Wamemuuliza swali kuhusiana na hiyo issue na Diamond ameeleza mambo mengi sana mazito. So kupitia website ya Revolt, Diamond bwana, kwenye upande wa entertainment news ni kwamba kwenye interview wameandika hapa kwamba Diamond Platnumz explain why he expanded his empire into reality TV, real estate, betting company and more. I don't trust music business. So Diamond alivyoulizwa kuhusiana na hiyo issue ameulizwa baada ya kuulizwa kwamba imekuwaje mpaka akaamua kuingia katika hizo business ventures nyingine, ni majibu kwa kifupi ni kwamba alisema kwamba yeye haiamini sana biashara ya mziki, yaani haamini sana biashara ya mziki, na ndio maana ameamua kufanya biashara nyingine pembeni na mziki ambao anaofanya. So katika interview, in this exclusive interview, Diamond Platnumz opens up about being a Bongo Flava pioneer, young, famous and African. Hapa amezungumza ni kwamba katika hii interview Diamond amezungumza kuhusiana na yeye kuwa kama msanii wa Bongo Flava ambaye pia amefanya mambo mengi sana, young, rich and famous African, performing at Hot 97's 2025 Summer Jam and more, kama hiyo reality TV show kuperform katika tamasha la Hot 97 Summer Jam na mengine mengi. Umeona bwana, Diamond Platnumz rise wasn't overnight. Yani mafanikio ya Diamond Platnumz, kuinuka kwa Diamond Platnumz haikuwa kitu cha kuja tu ghafla kwa usiku mmoja. It was a strategic collection of movement. Yani ilikuwa ni mipangilio ya vitu ambavyo alikuwa amevipanga kuvifanya long time before the fame, streaming plaques and sold out shows. Yani tokea huko zamani kabla hajapata umaarufu. Sasa hivi ana maplaque, yani amepata tunzo za streamings, lakini pia vile vile amekuwa akifanya shows ambazo ziko very sold out, yani shows ambazo zinajaza au vipi bwana. The Tanzanian artist was hustling for studio time, doing whatever it took to fund his dreams. Yani kwamba huyu msanii kutoka Tanzania alikuwa ana struggle, yani anatafuta pesa kwa hali na mali ili mradi tu apate nafasi ya kwenda kurekodi, na alikuwa anafanya chochote kile ili mradi tu afanikishe ndoto zake. Umeona? Wakaendelea hapa kusema kwamba the early hunger led to the foundation of a career that turned him into a African most influential entertainer and entrepreneur. Yani kutokana na njaa yake ya mafanikio imemfanya tokea huko zamani mpaka sasa hivi kufanikiwa na kuja kuwa msanii mkubwa, msanii mwenye influence kubwa zaidi ya Afrika na pia vilevile kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa. With the Hot Summer Jam debut, kwa mara ya kwanza kabisa kuperform katika tamasha la Hot Summer Jam, multiple hit album, ametoa album kadhaa ambazo zimefanya vizuri and ever growing empire outside the music under his belt. Lakini pia vile vile ana bonge la empire, yani ana ufalme wake nje ya career yake ya mziki. Umeona bwana, eh? Diamond Platnumz shifted his focus to longevity, yani sasa hivi amebadilisha mtazamo wake kwa ajili ya mambo mengi sana huko baadaye. In this interview, katika hii interview ambayo amefanya na Revolt, the singer opens up about balancing the spotlight with real life. Amezungumzia Diamond kuhusiana na kubalance maisha yake binafsi na maisha yake kama celebrity. Why he doesn't trust the music business, na kwa nini haiamini kabisa biashara ya mziki na jinsi gani ambavyo and how we shouldn't take his action on Young, Famous and African too serious. Lakini pia vile vile ameomba watu wasichukulie vitu serious katika reality TV show ambayo anaifanya ya Young, Rich and Famous Africa. So Diamond amezungumzia pia upande huo. Does your neck feel heavy with all these chains on? No, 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 no. I'm used to it. So aliulizwa pia swali jingine la kama vile la utani kwamba Shingo yako inakuuma labda kwa hizi cheni zote ambazo uwaga unazivaa? Akasema hapana, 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 nimeshazoea. There is a story out there that he had a hustle just to get your first studio session. Bwana, kuna story huko mtaani inasemekana kwamba ulikuwa unapata shida sana kutafuta pesa kwa ajili tu ya kwenda kurekodi wimbo wako wa kwanza. Diamond selling clothes, juggling jobs, even pawning your mom's jewelry. Is that true? So pia vile vile aliulizwa kuhusiana na masuala ya struggle zake huko zamani kutafuta fedha kwenda kurekodi mara yake ya kwanza studio, ambapo inasemekana kwamba Diamond alikuwa anauza nguo, umeona bwana, alikuwa anafanya kazi mbalimbali na kulikuwa kuna kipindi alikuwa mpaka anachukua cheni na hereni za mama yake anaenda kuuza. Aliulizwa kuhusiana na hiyo issue ambayo tunafahamu kabisa kwamba kwenye history ya maisha ya Diamond ya kimziki hilo swala kweli lilishawahi kuhappen. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini issue ya Diamond sasa, kwa mujibu wa Revolt walivyomhoji na yeye alivyojibu, inaonyesha kwamba sababu ya Diamond kufanya hizi business ventures nyingine, tunaona kwamba ana makampuni ya kubeti, ana makampuni ya real estate companies, yani kuna hizi, huyu jamaa ana mijengo na majengo kibao tu ambayo amepangisha hapa town. Umeona bwana, kwa hiyo kuna biashara nyingi sana ambazo za chini chini Diamond anafanya, na sababu ya kufanya hizo biashara bwana ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huko baadaye, for the longevity, yani kwamba huko baadaye asijaka akateseka. Unaona, kwa sababu ataimba atafikia sehemu labda na miaka 70 hawezi akaenda kwenda kukata viuno kama anavyofanya sasa hivi. Kwa hiyo lazima awe ana income streams nyingine ambazo zinaweza zikamuingizia yeye kipato cha fedha. Matelevisheni haya nini, maredio, vyote hivyo vitakuja kumuingizia fedha huko baadaye. Mambo ya kama hivi unavyoona hapa ana music label, umeona eh? Kwa hiyo huko baadaye huenda akifikisha akiwa mzee mzee huko anaweza akawa meneja tu wa wasanii akaachana naye na mambo ya kuimba. Umeona bwana eh? Kwa sababu tunaona kabisa kwamba mziki wa Diamond bwana anatumia nguvu nyingi sana. Hakuna ngoma ya Diamond unaweza ukasikiliza ukiwa umelala eh? Zote ni heka heka. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo the main reason ni kwamba Diamond mwenyewe anadai kwamba sababu ya kufanya hayo yote ni kutokana na kwamba haiamini sana music business, kwamba game ya mziki inabadilika muda wowote. Umeona, anytime mziki unabadilika. Kwa hiyo lazima uwe na biashara nyingine nje ya mziki ambazo zinaweza zikakupa backup kwenye maisha yako huko baadaye. So which ni kitu ambacho ni very smart. Hii ni issue ambayo inaonyesha jinsi gani ambavyo Diamond amekomaa kiakili, in a business wise. Umeona, katika swala la kibiashara zaidi Diamond yuko vizuri, yuko very smart. Umeona bwana eh? So ni kitu ambacho kinapendeza sana, lakini pia vile vile na wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile bwana, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.